Habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wakuu wa nchi wapatao 100 wamehudhuria ibada ya kitaifa ya kumbukumbu ya mwanasiasa mkongwe na mwanaharakati wa haki za binadamu Nelson Mandela, ibada ambayo imefanyika kwenye uwanja wa FNB jijini Johannesburg na kuhudhuriwa na maelfu ya wananchi Afrika Kusini. Akiongea mbele ya umati mkubwa uliojaa kwenye uwanja huo wenye uwezo wa kuingiza watu 90,000, Rais Barack Obama wa Marekani amesema Mandela ni mtu aliyeweka historia kubwa na dunia inashukuru kupata fursa ya kuwa na mtu kama Nelson Mandela. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Ban Ki-moon amesema Afrika Kusini imempoteza shujaa na dunia imempoteza rafiki mwema na mkufunzi. Naye Rais Jacob Zuma wa Afrika Kusini amemsifia Nelson Mandela kwa kujenga umoja, usawa na amani katika taifa hilo na kuongeza kuwa kifo chake kimepelekea majonzi si kwa Afrika Kusini pekee bali dunia nzima kwa ujumla.
In November 2009, the United Nations General Assembly declared the 18th of July as Nelson Mandela International Day. Each year of the 18th of July, the world comes together to celebrate Mandela Day, recognizing Madiba's selfless sacrifice in betterment of others. Indeed, Madiba was one of a kind. Bantu baseMzansi Afrika, silahlekelwe kakhulu ngobaba wesizwe utata uMadiba.
Katika ibada hiyo ya kitaifa ilihudhuriwa pia na marais wa nchi za Afrika ya Mashariki akiwemo Jakaya Kikwete wa Tanzania, Yoweri Museveni wa Uganda pamoja na Uhuru Kenyatta wa Kenya, wajukuu watatu wa Nelson Mandela waliosoma wasifu wake. Nelson Mandela anatarajiwa kuzikwa Jumapili tarehe 15 kijijini kwao Qunu. Kwaheri Baba Mandela. Tuendelee na Kurasa. Mamlaka ya usafiri wa nchi kavu na majini nchini Tanzania, SUMATRA kanda ya Mashariki, imetangaza kuanza operesheni ya kukagua makosa yanayofanywa nyakati za jioni katika usafiri wa daladala, likiwemo la kupandisha nauli kiholela katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na afisa mfawidhi wa kanda ya Mashariki Conrad Shio wakati akiongea na Kurasa kuhusu operesheni mbalimbali za udhibiti wa usafiri wa nchi kavu katika kanda ya Mashariki.
Sasa hivi tuna kikosi chetu ambao tumesaidiwa na kanda maalum ya kutumia askari wa kikosi maalum, nikiwa na maana askari wa Field Force Ukonga. Sasa hawa tunafanya nao ukaguzi wa pembezoni. Nafikiri tulikuwa tumemaliza kufanya ukaguzi maeneo ya Ilala, nikiwa na maana ya Gongo la Mboto, Banana na maeneo mengine ya huku na Mbagala tumefanya sana. Sasa hivi tulikuwa tunaelekea sasa ukanda huu wa Kinondoni, nikiwa na maana kuanzia Mwenge na maeneo mengine na Ubungo kwenda maeneo mengine, ili kujaribu kuondoa hicho kitu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Vyombo vya habari nchini Tanzania vimetakiwa kutoa kipaumbele kwa habari zihusuzo uhifadhi wa mazingira kutokana na kuwa na athari ya moja kwa moja kwa wananchi katika maisha yao ya kila siku. Mkurugenzi wa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais Dr. Julius Ningu amesema hayo wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari za sayansi juu ya kuandika habari za mazingira, ambapo amesema Tanzania inakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi na kwamba juhudi kubwa zinahitajika katika kutoa elimu kwa wananchi juu ya mabadiliko hayo.
Mchango mkubwa unatoka kwenye sekta ya habari, hasa ninyi waandishi wa habari. Mnatambua vyombo vya habari ambavyo viko chini ya serikali na mnatambua asilimia kubwa sasa hivi ya vyombo vya habari ambavyo viko katika sekta binafsi na sekta zisizokuwa za asasi zisizokuwa za serikali. Sasa sisi kama serikali tunatambua sana huo mchango na ndio maana tunathamini, na mara nyingi hata tunapokuwa na tukio huwa hatukosi kuwaalika kwa sababu tunajua kwamba mtatusaidia kufikisha ujumbe kwa wananchi kwa jinsi inavyotakiwa.
Muweze kuwa ni watu ambao mnadadisi ukweli wa sayansi na taarifa ambazo mnaziwakilisha katika jamii na kuwafundisha jamii, kwa sababu si tu kunukuu watu tunavyoongea, lakini vile vile nyie mfahamu Ukweli ya yale tunayoyaongea. Kwa hiyo muwe zaidi investigative journalist na sio reporting journalist as well alone.
Chama kitahakikisha kuwa uandishi wa habari hizi unatiliwa kipaumbele kwa kuzingatia athari za kimazingira ambazo zimeendelea kuikumba nchi yetu. Kama tunavyofahamu sasa hivi kuna athari nyingi tu zinazoikumba nchi yetu kuhusiana na swala zima la mazingira.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.